Mtu ana uwezo wa kusoma neno la Mungu na ana uwezo wa kufungulia Biblia na kuhubiri, ananyimwa karama. Akishasoma aanzishe kanisa.
Watu wengi wanafungua hayo madhehebu kwa ajili ya kupata kipato.
Ndio maana leo utaona kuna ubatizo wa kuchapa fimbo, utaona kuna ubatizo wa kukojolewa.
Kweli hakuna jambo jipya chini ya jua. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu ya dunia, tazama ni jambo jipya? Limekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi. Leo hii kuna mapya, na kama si mapya ni zaidi ya yale yaliyokuweko. Japo mfalme mwenye busara kuliko wote duniani Suleiman, ama maarufu kama King Solomon, alisema hayo maneno mazito. Leo kuna idadi kubwa ya ongezeko la madhehebu kila kunako kucha, kila kona. Je, umewahi kujiuliza sababu ni nini?
Dhehebu lilitakiwa kuwa ni moja kwa vile Mungu ni mmoja.
Na mlipuko mkubwa sana umeanza hivi karibuni. Ukiangalia historia, Tanzania haikuwa na makanisa mengi, lakini sasa hivi imekuwa ni karibu Tanzania nzima.
Ongezeko la madhehebu haswa linatokana na nini? Wengi wanahuzunishwa na kuwepo kwa madhehebu mbalimbali. Baadhi wanasema kama kuna Mungu mmoja, kwa nini duniani kusiwe na dhehebu moja? Na wengine wanadiriki kusema inaonekana kuwa ni mambo ya kuibia watu, maana hutumia Quran ama Biblia, lakini wakiwa tofauti, wako tofauti kabisa. Kwa nini hutumia kitabu kimoja lakini huku wakiwa na tofauti zao? Swala hili limekuwa ndani ya wengi hadi kufikia kuamua kufuata kaida fulani, kutumia vileo vikali kisa madhehebu. Migogoro baadhi imekuwa ikijitokeza kwa sababu ya utofauti wa madhehebu tu. Baadhi kuachana na familia zao, wazazi kuwatenga watoto wao, ndoa kufikia kuvurugika, mara kutapeliwa na wajiitao wachungaji. Leo tutachimba kwa kina swala hili la ongezeko la madhehebu na athari zake, na nitakupeleka mbali kabisa kipindi Masihi hajazaliwa, ambaye alitazamiwa na Wayahudi kuwaletea mabadiliko ya kuwa huru, kuwaondolea shinikizo ya Warumi waliokuwa wakoloni kwao kipindi hiko. Lakini huyo ndiye wengi wamemtumia kwa kutaja jina lake na hatimaye kuwaongoza walio wengi na wengi kukosa uhuru huku wakipotoshwa. Na hakika alisema kuwa wengi watakuja wakijiita kwa jina lake. Hata hivyo, tumeshuhudia wengi waliojiita na wanaojiita jina lake, yaani Yesu kama alivyosema, na wengine hudiliki kujiita manabii na wengine watumishi, na hakika kila mmoja humkuta ana dhehebu lake analolimiliki. Maana ya dhehebu halisi ni ipi?
Uislamu unazungumzia madhhabu au madhehebu kama makundi ya watu ambao wameshiriki na kuweza kushia imani moja.
Ni aina mojawapo ya vikundi vya dini, hasa vikundi vya dini ya Kikristo.
Madhehebu haya hupokea majina kutokana na walimu wao wakuu kama wakina Ahmad bin Hanbali, wakina Abu Hanifa na wengineo.
Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili, dhehebu ni kikundi cha dini fulani chenye mwelekeo tofauti na kikundi kingine cha dini hiyo hiyo. Na kwa mujibu wa Wikipedia, madhehebu kutoka Kiarabu madhhab, ikimaanisha mafundisho, maadili na matendo ya ibada yaliyo ya msingi katika dini fulani. Hutumiwa pia kutaja makundi ndani ya dini fulani ambayo yanatofautiana bila ya kuvunja umoja wa msingi. Mfano, kanisa la Kiluteri ni dhehebu mojawapo la dini ya Kikristo. Kiasili neno madhehebu ambalo kwa Kiarabu ni madhhabu limetaja makundi ndani ya mafundisho ya masharti ya Uislamu yaliyotofautiana juu ya vipengele fulani vya sheria. Likaendelea kutumiwa kutaja pia makundi makubwa ndani ya Ukristo na baadaye katika dini zingine. Wengi huamini kuwa awali ya yote kulikuwa na kikundi kimoja cha dini, ila cha kushangaza haijulikani ni dhehebu lipi lililokuwa la kwanza, maana kila kundi leo hii hujiweka mstari wa mbele na kupambana kuonesha kuwa limesimikwa na Mungu Mwenyezi toka mwanzo kabisa. Mfano, kanuni ya imani ya Nisea Konstantinopoli ya mwaka 381 inasema, nasadiki kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Na mwaka wa 380 BK Kaisari Theodosius wa kwanza alifanya Ukristo wa Kikatoliki kuwa dini rasmi ya dola hilo kubwa lililoendelea kwa namna tofauti mashariki na magharibi kwa karne nyingi zilizofuata. Japo kulikuwa na ushindani uliofanya wengi watamani vyeo ndani ya kanisa, kwa kuwa viliendana sana na heshima na mali, hivyo ubora ulipungua. Kabla yake, Armenia ilikuwa nchi ya kwanza kupokea Ukristo kama dini ya taifa. Ushindani kati ya majimbo makuu muhimu zaidi, Roma, Konstantinopoli, Alexandria, Antiokia na Yerusalemu, ulisababisha mafarakano makuu 381 mpaka 1054 yaliyoacha kanisa Katoliki katika Ulaya Magharibi karibu peke yake.
Watu wamekuwa na uchu wa madaraka ya kisehebu.
Sababu kubwa ambayo inasababisha kuongezeka kwa madhehebu kwa wakati wa sasa hivi ni swala la uchumi kuwa mbovu, kutumika kama chanzo cha kujipatia kipato.
Akishasoma aanzishe kanisa. Mtu ana uwezo wa kusoma neno la Mungu na ana uwezo wa kufungulia Biblia na ana uwezo wa kuhubiri, lakini ananyimwa karama, anaamua aanzishe kanisa lake mwenyewe.
Watu wengi wanafungua hayo madhehebu kwa ajili ya kupata kipato. Ule ugomvi mwingi unatokea mle ndani kutokana na zile sadaka sadaka za watu.
Lakini inaathiri kwa vijana, wanaaminishwa kwa haraka kwamba utakuwa tajiri kwa muda mfupi, utakuwa milionea.
Sasa alishamaliza kusoma, anaenda kukaa mtaani, hana hela yoyote, anawaza kitu ambacho kitamuingizia pesa ndo.
Watu wanafanya kwa sababu ya shida zao, lakini katika kiroho na kidini sasa hivi hata tunapozungumza Wakristo, dini yetu imekuwa ya changamoto sana, kwa sababu watu hawasomi maandiko, hatufundishi ukweli. Kwa hiyo tumeingia tu kwenye tamaa ya pesa na hivyo kuafifisha Mungu anataka nini, maandiko yanasema nini. Ndio maana leo utaona kuna ubatizo wa kuchapa fimbo, utaona kuna ubatizo wa kukojolewa, kuna ubatizo wa soda, kuna ubatizo wa kuruka moto, lakini Mungu aliacha kielelezo kimoja tu cha ubatizo.
Haya ni baadhi ya sababu zinazopelekea wengi kufungua madhehebu kuliko kujifunza nini kifanyike ili maendeleo ya maadili yetu yazae matunda kwa rika zote na kwa wakati wote. Vyeo ama uchu wa madaraka hakika ni sababu isiyo na mjadala kwa ongezeko hili la madhehebu, ambapo unamkuta mtu ana uchu wa kuonekana pale mbele akiwa kama kiongozi wa watu kadhaa, ikiwa kama kileo chake, yaani burudani yake tu. Ameogopa kuonekana kajiunga na vyama vya siasa hadharani na kuamua kupeleka siasa yake kwenye kuwa na dhehebu lake, ambako hatakisiwa na mtu, hatabugudhiwa na mtu yeyote, lakini mwisho wao ni kugundulika. Kaisari Konstantino Mkuu alitangaza huko Milano uhuru wa dini kwa wananchi wote. Hakika demokrasia imetujia kwa wakati mwafaka. Tumepata uhuru japo hatutendei haki. Maana ya uhuru huenda wengi huitafsiri kwa aina nyingi tofauti, kwingine mtu hangeamini. Wengi sana huutumia kwa kufungua madhehebu kuliko kufungua walio watumwa wa makosa na uovu duniani na kupigwa na umaskini wa kutisha. Kwa nini madhehebu yameongezeka na maovu kuliko kupungua yanazidi hata hayo madhehebu yenyewe na kuzidi kupanua magereza? Hakika uhuru nao umechangia kwa kiwango kikubwa kwa ongezeko hili la madhehebu lililoko chini ya jua. Inasemekana kuwa masuala ya madhehebu hayakuwepo kuanzia Adamu hadi manabii wote wa Agano la Kale, maana husema kuwa baada ya walioumbwa mwanzoni kuanguka katika dhambi, Mungu alienda na wale waliomtii kama Henoko, Nuhu, Abrahamu ama Ibrahimu na Yakobo ama Yakub hadi Musa na manabii wake wote waliofuata waliosemekana kutokea ama kuzaliwa katika taifa lililochaguliwa. Na pindi hiko Mungu alikuwa wa taifa moja tu, yaani taifa la Israeli. Mataifa mengine, kitabu Biblia kinasema kuwa walikuwa na miungu yao yenye majina tofauti. Mfano, Misri kulikuwa na miungu yao, Wafilisti walikuwa na Dagon, na makabila mengine yalikuwa na miungu yao mingi tu. Huenda hata kabila lako lilikuwa na miungu yake. Kwetu walikuwa Jangombeji Burundi na Kiranga. Kiranga alikuwa kama mungu ama kuhani wa huyo mungu aliyekuwa hafahamiki. Lakini katika karne ya kwanza ambako kitabu cha Luka kiitwacho Matendo ya Mitume sura ya 5 fungu la 17 na sura ya 15 fungu la 5 pia sura ya 24 fungu la 5 kilifunua wazi uwepo wa makundi ya dini ya Wayahudi, Masadukayo iliyojumuisha makuhani na wote waliokuwa pamoja nao, na Mafarisayo wenye kusifiwa kwa kushika Torah ama Torati ya Musa yenye kujaa sheria mbele na nyuma, na Wanazolayo wanaosemwa kuwa walikuwa waanzilishi wa fitna, pia wakorofi, yaani wazushi wa mambo, kwani walikuwa wapinzani wa makundi hayo, wakisemwa pia kulitia unajisi hekalu lililojengwa na Mfalme Solomon ama King Solomon. Hakika kundi hili lilikuwa likikutana na hukumu kali pia ya ajabu, maana kulikuwa hakuna neno msamaha, hata dalili zake hazikusikika kwa wanaotia hekalu unajisi, isipokuwa kuuawa ama kuadhibiwa vikali kwa viboko. Leo watu huitana Mafarisayo bila ya kujua tofauti hizo zilizokuwa zikiwatenganisha makundi yote hayo kwa mafundisho yao yaliyokuwa tofauti kabisa. Kumbe mafundisho kuwa tofauti nayo ni sababu ya msingi sana inayowafanya walio wengi kuonana kuwa si wandugu tena, isipokuwa ni wapagani ama mahafili kwa ndugu hao wenye kuamini hivyo. Pamoja na ukinzani wa mafundisho uliokuwepo kwa madhehebu hayo, walikusanyika na kuketi katika hekalu moja na masinagogini, lakini pia waliishi nchi moja na baadhi ya tamaduni na lugha vilikuwa vikifanana kwa namna yake. Siku zote utofauti wa mambo una sababu zake. Yesu Masihi ajulikanaye katika dini ya Uislamu kama Isa bin Mariam alikuja na yake yaliyogonganisha vichwa vya makundi hayo na hatimaye kumchukia, na mara walitaka kumuua, na mwishoni kabisa walifanikiwa, lakini pia hata kuwaudhi wafuasi wake. Inashuhudiwa kuwa Masihi na thenashara wake walikuwa na desturi ya kuwa hekaluni sana, lakini kila mara makundi hayo yalikuwa yakiuliza ili kupata sababu ya kumuua, na hatimaye alisulubiwa na walio jamaa yake, yaani hayo makundi yote, haswa kundi la Mafarisayo na Masadukayo, kwani alikuwa akiwakosoa kila mara bila kuogopa kimo ama umri wao wala mali walizokuwa nazo. Historia inashuhudia hata leo kwamba madhehebu mbalimbali ya dini moja yanaweza kushindana, hata kupigana vita visivyokoma vyenye kumwaga damu na hatimaye kugawanyika na kila upande kujipatia jina jipya lenye utukufu kabisa. Wafuasi wa dini ya Ukristo Kutokana na wingi wao katika urefu wa historia na upana wa jiografia, inasemekana kuwa wamegawanyika katika madhehebu mengi, kuanzia kanisa Katoliki, Waorthodoksi na Waorthodoksi wa Mashariki hadi makundi elfu kadhaa ya Uprotestanti ambayo yalitokea hasa kuanzia karne ya 16 na yanazidi kuongezeka siku kwa siku. Pengine madhehebu kadhaa yanayojitegemea yanaweza kutazamwa kama jamii moja kutokana na asili, historia na misimamo yake. Mfano, ushirika wa Anglikana au riti za Mashariki na Magharibi za Kanisa Katoliki zipatazo 23.
Ya, kwa sababu madhehebu yakishakuwa mengi, kwa sababu inaonyesha kwamba udanganyifu wa shetani unazidi kuwa mwingi na siku za mwisho zinazidi kusogea mbali zaidi.
Yohana, unataka Mungu atende nini juu yako?
Naomba unitabirie maisha yangu ndugu yangu.
Yohana, wewe ndio umerogwa mpaka basi. Kama kuna watu wamerogwa mpaka wamerogeka, wewe ni namba moja.
Kwa nini ndugu yangu?
Wewe umerogwa, maana yake wamekufungia uchumi, wamekataa watu wa maana kuwa kwenye maisha yako. Hata kama ukifanya kazi utakuwa mtu wa kudhulumika na mtu wa kupotea.
Anawe kwanza yale maji mikono yake, anawe yale maji kabla hajaishika ile leso. Kuna leso humo ndani, kabla hajachukua ile leso kwenda kuweka katikati ya shamba, nawa kwanza hayo maji.
Sababu na kuwa na bahati ya kupata hela, lakini naona matumizi yani hata hayaeleweki.
Matumizi hayaeleweki. We manake mwanangu umerogwa. Unajua we mikono yako wewe ni mtu ambaye uliweza kuwa na vitu vya maana hivi, ghafla binivu vikapotea vyote, ukabaki mikono mitupu.
Sawa ndugu yangu, kwa hiyo cha kufanya.
Njoo unione madhabahu ya Ebeneza, nitakuombea na Mungu atakusaidia.
Alafu atachukua na mafuta ya mpenyo atapaka kwenye mikono yake. Mafuta ya mpenyo ni upako ule, ni nguvu ile. Amen. Achukue sasa leso ile na aende sasa aiweke kwa mikono yake.
Pesa ni yake yako. Karibu uunganishwe na nguvu ya utajiri na urudishiwe nguvu na nyota yako ya utajiri. Nyote mnakaribishwa.
Tunaona kwamba madhehebu yana athari kubwa sana katika jamii.
Makundi mengine yamepatikana kwa malengo na madhumuni mazito yenye siri nzito ndani yake ambayo si rahisi kuigundua, kwa maana huja kama watoa msaada na mchango mkubwa kwa jamii, huku wakijitahidi kutatua baadhi ya shida za waumini, ila saa yaja ambayo wahanga wataweka kila kitu wazi. Wameamua kufanya biashara zao ndani ya madhehebu kwa kuuza mafuta ambayo husema ni mafuta ya upako, maji, aidha leso vyenye mafuta hayo ya upako, na vyote huuzwa kwa bei na si haba. Tabia za uasherati hivi, unajua kuwa baadhi huwasukuma kufungua madhehebu ili wajipatie kuwateka baadhi ya wanawake ama mabinti wenye upumbavu wa kukubaliana na kila kiingiacho masikioni mwao. Hili nalo ni balaa na hakika limekithiri, maana baadhi ya wajiitao wachungaji wamebainika kubebesha mimba wasichana wenye umri mdogo na kuzalisha wake za watu ambao hawakuwaoa na kuwabebesha mizigo ambayo hawatawatua. Nchi zetu za Afrika haswa hazikutambua uwepo wa madhehebu kama yalivyo leo hii. Hakika kuna ongezeko kubwa. Ni kweli wengi huingia kwa malengo ya kutaka watu wajue kweli, lakini leo hii baadhi kwa kukosa ajira wameamua kupitia njia hiyo waweze kujipatia ama waweze kumudu maisha haya magumu ambayo vitu vinauzwa kwa bei yenye kupanda na kubadilika kila leo, yaani yenye kubadilika kila leo.
Ongezeko la madhehebu linatusaidia kubaini ukweli.
Ili kwa sababu ni kwamba Injili iweze kusonga mbele.
Manufaa yake ni kwamba linasaidia watu kuweza kutambua ukweli uko wapi. Maana bila kuwa na hilo ongezeko la hiyo madhehebu, ukweli kuutambua ni ngumu. Naona kuongezeka kwa madhehebu kuna manufaa.
Wahenga walisema hakuna faida bila hasara. Ulimwengu umepata kujifunza na kujiongeza pia. Kama kulivyokuwemo bustanini mwa Edeni mti wa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, ndivyo lilivyo swala hili la ongezeko la madhehebu. Lina athari zake, lakini pia lina faida zake.
Kama unavyoendelea kusikia, upande mmoja nimekuja ili tupate elimu. Hakika huwezi kuchagua bila ya kuwa na pande mbili. Kwa maana hiyo, wengi wamejizolea uelewa wa mambo haya na hatimaye kutambua ni kipi cha kufanya katika ulimwengu huu wenye mizozo ya hapa na pale. Baadhi pia wanashukuru kuwa magonjwa yao yamepata kupona kwa kuwa waliingia kwenye maombi wakaombewa na kupakwa mafuta, na wengine wengi wameshuhudia kupata hadi utajiri na baadhi ya mambo yao kufunguliwa, yaani kupata haja zao. Waliokuwa na shida za kukosa wachumba wamewapata, na waliokuwa na shida za kukosa viwanja ama kazi na mengine mengi ikiwa ni magonjwa wamepata, na shuhuda hizo zimekuwa zikitolewa kupitia vyombo vya habari na kadhalika.
Ongezeko la madhehebu halina faida.
Manabii wengi wanaibuka, kina mama ndoa zao zinakuwa matatani, sababu nabii anamwambia yule mwanamke sio chaguo lako, au yule mwanaume sio chaguo lako.
Linaathiri jamii kwa sababu wanatuchanganya. Lazima atahamisha familia ifanye nini? Imfuate. Anakuwa amechanganya watoto. Umeona? Kuna ambao labda watapenda maadili waliokuwa nayo huku, sasa hivi wamesha ama wanaenda sehemu nyingine.
Ongezeko la madhehebu linaathiri sana jamii na kizazi cha leo kwa asilimia kubwa, kwa sababu kizazi cha leo kinaaminishwa uongo.
Kueneza Injili sio kutofautiana kimadhehebu au kimafundisho. Kwa mfano tuchukulie Paul Mackenzie yule wa Kenya, mchungaji aliyewatapeli wafuasi wake kiasi kwamba walifunga mpaka kufa. Amewaua watu zaidi ya 300. Na tunaweza tukachukulia Jonestown kule Marekani, kule Amerika ya Kusini, yule aliyewaua wale watu 900 amewaua karibia buku nzima ya watu. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba madhehebu yana athari kubwa.
Haya ni baadhi ya athari za ongezeko la madhehebu. Mara ajira huonekana zimepungua na wasomi kujipatia kuuteka ubongo walio wengi. Kidogo akipatacho kwa jasho muumini anafundishwa ukitoa ili abarikiwe zaidi. Lini ujuzi wetu utakuwa wa kutegemewa, si kujipatia kipato kwa hila? Familia zimepata kutengana kisa kutofautiana eneo la kuabudia. Ishu zilizokuwa za kifamilia sasa zipo mikononi mwa madhehebu. Wazazi na watoto wametengana kwa kuwa watoto walichagua kuabudia pale ambapo mioyo yao imewapeleka na kusababisha kutokuelewana na wazazi, ikiwa yu baba ama mama, kwa nukuu ya kuwa Masihi hakuleta amani duniani isipokuwa upanga. Katika nyumba kutakuwa watu watano, wawili watatofautiana na watatu. Binti atafarakana na mamaye na mwana atafarakana na babaye. Kutakuwa na mafarakano kati ya wakwe na wakwe. Hata wanandoa pia wamepata kutengana kwa kutofautiana kidhehebu. Mizozo kama na hiyo imezua mengi. Baadhi wametalakiana bila kosa lolote isipokuwa tu mmoja kuamua kuwa wa dhehebu fulani tofauti na ya mwenzi wake wa maisha, waliyekubaliana kuishi maisha yao yote wakichangia mema na mabaya katika nyakati zote, iwe ni wakati wa shida ama wakati wa raha. Mafundisho yaliyo tofauti na maadili mema yamepata kupenya kwa namna ya madhehebu na yakaacha doa kwa mafundisho yaliyokuwa mazuri kiasi kuwa si rahisi kugundua. Chuki zenye kuchangamana na migogoro ya namna hiyo zimesababisha kuuana kwa njia za siri. Baadhi ya mawakala walio wema imekuwa changamoto kuwatambua, kwani wahenga walisema samaki mmoja akioza wote wameoza. Sio swala la kawaida kukubalika kwa hali kama na hii, kwani mioyo ya wengi imevunjwa na kupata jeraha kutoka kwa mambo kama hayo. Wengi wamepoteza uhai kwa mafundisho yaliyo tofauti kabisa. Tumeshuhudia baadhi waliojinyima kwa kufundishwa hivyo hadi kupoteza maisha yao. Vyumba vya maombi vimekithiri katika maeneo mbalimbali kiasi cha kudaiwa kuwa baadhi kuliko kukimbilia hospitalini hukimbilia kwenye vyumba hivyo na kuja kufikishwa kupewa tiba wakiwa wamechelewa kabisa, na kwa bahati mbaya huja kupoteza uhai. Sanjali na hayo, baadhi wametoa muda wao kwa kukaa sana katika madhehebu kwa kisingizio cha kumtumikia Mungu wao, hali inayopelekea kupigwa na njaa za hapa na pale na kushinikiza waumini wao kutoa kwa lazima, huku wakishawishiwa kwa mafundisho yenye vitisho vya kuepukana na laana na kujikuta wametoa bila mioyo yao kutaka. Nimeshuhudia baadhi walioshindwa kumaliza shule zao kwa sababu ya madhehebu fulani, kwani walichokifundishwa kilikuwa kinzani na kushughulikia masomo yao. Muda wa kupambana na maisha yenye kula kwa kulenga kwa manati wameutumia kwa kuwa watumwa wa madhehebu. Vijana walio wengi imekuwa si rahisi kufikia kuoa kama wapendavyo, kwani mafundisho ya madhehebu yao yamewafunga kabisa, maana hunyimwa kuwaoa wale wanaowataka hata wakiwa wa kabila lao ama ukoo wao, kisa si wa dhehebu moja. Kwa kushindwa kugundua utumwa huo wenye upungufu wa upendo, yaani kusaidiana, hatimaye hujikuta katika kufanya maovu kama kuzini kwa siri, kutumia madawa ya kulevya ama vileo, kwani hujificha uso wa watu, sio uso wa Muumba. Inakadiriwa kwamba duniani kuna madhehebu ya Kikristo yasiyopungua 46,000 na haya madhehebu yote, kila dhehebu linadai kuwa lipo sahihi kuliko nyingine. Mbaya zaidi ni kwamba asilimia kubwa ya madhehebu haya yote hutumia Biblia moja na kuwatoza waumini sadaka na zaka kila ibada ama wanapokusanyika, na kupelekea baadhi kupungukiwa na uchumi ama kukidhi mahitaji yao, kwani hufundishwa kujitoa hata ikiwezekana kuutoa uhai wao.
Dini moja ya dunia. Kati ya maswali ambayo watu wanajiuliza ni haya: tunaamini vitu tofauti, itawezekanaje wote kuwa kitu kimoja? Kwa hiyo wanajaribu kuunganishwa Wakristo wote, Wabudha, Wahindu, Wayahudi, wote waunganishwa, lakini mwisho wakiunganishwa pamoja watasema nani awe kiongozi wetu? Watamchagua yule mzee mmoja. Yaani dunia yote italazimishwa kupiga magoti kwa Rumi ya Kikristo. He deceives those who dwell on the earth by those signs which he has granted to do in the sight of the beast, telling those who dwell on the earth to make an image. Aliwapotosha wakazi wa dunia kwa miujiza hiyo aliyojaliwa kutenda mbele ya mnyama wa kwanza.
Baadhi wanaona mafarakano hayo kuwa mabaya sana, wakizingatia ombi la Yesu kwamba wafuasi wake wawe na umoja ili ulimwengu upate kuamini. Kwa sababu hiyo wanashughulikia ekumeni, yaani muungano wa makanisa au muungano wa madhehebu, ili kurudisha umoja kamili kati yao bila ya kufuta tofauti zisizovuruga umoja wa msingi. Hakika suluhisho bado ni kitendawili, kwani baadhi wanapongeza ongezeko hilo kuwa limewafungua na kuwapa kugundua ukweli kwa kuweka wazi tabia za walio wengi na hatimaye kupata kipi cha kufanya, maana kupata picha ya ukweli uliofichwa na kushambuliwa na wengi. Ukweli ni kwamba uwepo wa madhehebu mengi sio mpango wa Mwenyezi Mungu hata kidogo. Madhehebu kunenwa vibaya kila mahali si jambo jipya. Hata na wewe umesikia na kuyaona. Mfalme mwenye enzi Suleiman ama King Solomon alisema, nimeziona kazi zote zifanywazo chini ya jua, na tazama, mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Yaliyopotoka hayawezi kunyoshwa, wala yasiyokuwapo hayahesabiki. Nami ninasema kama kuna kitu cha kujilinda, ni kujilinda kuuchafua moyo wako na maovu, maovu ya dunia hii, kujinajisi au kuunajisi moyo wako, maana itakupeleka kubaya. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Ni vema kunyoka kabla ya kiama, na ni vema kukosoa kabla ya pumzi ya mwisho kukoma. Niite Nduwayo Renovat maarufu kama Uwayo.
Nenda